Wameguswa na msiba wa ndugu yetu ama msanii mwenzao Mzee Pembe. Ni dada yetu Tausi, mmoja kati ya waigizaji ambao tayari wameshafanya makubwa sana kwenye karia hii ya uigizaji. Nazungumza naye atueleze vile ambavyo ameguswa na msiba huu. Dada Tausi, nikupe pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante.
Labda ningetamani nifahamu kwa jinsi ambavyo sisi tunakufahamu Tausi, mmoja kati ya waigizaji wakubwa sana, kuna namna yote ambavyo marehemu Mzee Pembe alishawahi kugusa maisha yako sanaa mpaka unatoka kifua mbele kwamba unajisifia kwamba bila Pembe nisingefika hapa nilipo?
Kiukweli wasanii wote waliotangulia na kwamba mastaa wakongwe tumewaona wao, ndio maana na sisi tukaona kumbe inawezekana na sisi kuendelea kuigiza. Kwa hiyo ndio maana na sisi tukajitokeza kwa ajili ya kuingia
Ah, pita kule.
kwenye tasnia ya uigizaji. Kwa hiyo nadhani bila wao tusingejua kama tunaweza kuigiza na mambo mengine kuendelea.
Sawa, kuna listi la malegendi ambao wameshatoka, tunafahamu palikuwa na Mzee Majuto, palikuwa na Mzee Jengua, lakini jana tumeweza kumpoteza mzee wetu Mzee Pembe. Kwa listi hawa malegendi wanavyoondoka, unaionaje sana hasa?
Hatuwezi kumpangia Mungu. Ni mapenzi ya Mungu, lakini kila mtu anatamani mtu aendelee kuishi kivyovyote vile. Yaani hata kama atazeeka akauke awe kama mtu, lakini akiwa yuko hai. Ila Mungu ndo alishapanga kwamba lazima binadamu afe na maisha mengine yaendelee. Tunasikitika kwa kuwapoteza kwa sababu bado tunawahitaji, kwa sababu hata akiwa mzee vipi anaweza akaigiza hata akiwa amelala. Hiyo haipingiki. Kwa hiyo kiukweli inatuumiza, inatuumiza sana kwa sababu kifo hakizoeleki.
Kama ungepewa kalamu labda uweze kumchora ama kumwelezea marehemu Mzee Pembe, kwako alikuwa ni baba, kwako alikuwa ni kaka, kwako alikuwa ni msanii wa design gani hasa?
Wote wanawaita baba kwa sababu ni watu ambao pia wamenizidi umri, lakini pia wao ndo ambao wameanzisha sanaa kama nilivyosema, na sisi tukawa tunawaona, lakini tukavutiwa nao tukaja kufanya sanaa. Kwa hiyo ni msanii mzuri, ni baba bora pia. Ni mtu tu ambaye anaishi na kila mtu, hakuwa na ile kubagua mtu yoyote. Ni mtu ambaye pia alikuwa anapenda kusikiliza hasa akiwa location. Ana vitu vingi, ana vitu vingi. Unajua tumezoea kutafuta kujua baada ya mtu akishakufa, lakini kiukweli kwetu ana vitu vingi sana.
Sawa, ni kama masaa naweza kusema hujachelewa kufika kwa msibani hapa. Umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanakimbilia sana mara baada ya wasanii wenzako wanapokutwa na majambo kama haya. Hii maana yake nini? Ni ukaribu ambao ulikuwa nao kati ya wewe na Mzee Pembe? Ni moja kati ya watu ambao wanafahamu nini maana ya binadamu, ama kwa nini umewahi?
Msiba ni msiba tu. Kila mtu anapopata taarifa za msiba anatamani kuwahi, lakini inapotokea amechelewa, basi inakuwa ni bahati mbaya, kwa sababu pia ya majukumu ambayo yanamwandama. Unajua msiba unakuja ni ghafla, msiba haunaga taarifa. Kwa hiyo inategemea msiba umekukuta wapi na umepata muda gani mpaka kufika hapo msibani. Kwa hiyo ni neema tu, na tuwaombee ambao bado wako njiani, ambao wanakuja, natumai tutakuwa wengi.
Sawa, inapotokea jambo kama hili kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Kila mtu huwa anaongea la kwake. Wapo watu ambao wanaongea kwa mazuri, vile vile wapo watu ambao wanaongea kwa mabaya juu ya kifo cha mzee wetu Mzee Pembe. Natamani nifahamu yule ambaye alikupa taarifa wewe, alikwambia hasa kifo ni nini, chanzo chake cha kufariki ni nini? Naongea hivi kwa sababu unaweza kawa wewe ni miongoni mwa watu ambao unawafanya watu wakae kwenye mstari sahihi, wasiamini yale maneno mabaya ambayo watakuwa wamesikia.
Kuamini kwa mtu ni akili yake na haipingiki. Kuna mtu anajua hii ni negative lakini yeye anaweka positive, na kuna mtu anajua hii ni positive lakini anaweka negative. So huwezi kumwaminisha kila mtu aamini kile ambacho wewe unakizungumza, hiyo itakuwa ni ngumu sana. Lakini mwisho wa siku ni kifo tu. Hata tukielezea aliumwa nini, ikawaje, ikafanya nini, lakini mwisho wa siku amekufa. Tunachotakiwa ni kumwombea tu dua ili apumzike salama.
Mara mwisho nakumbuka ni lini na wapi na nini ambacho ulizungumza ama kukutana na marehemu Mzee Pembe?
Kama nilivyosema, mimi nakaa karibu na Mzee Senga Mbezi. Kwa hiyo mara nyingi akija shooting pale kwa Mzee Senga ndo na mimi nakutana nao. So ilikuwa tu ni katika situation ya kazi, wala hakukuwa na kitu kingine, na hakuwa mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu mtu ambaye ni wa karibu sana naweza kusema ni Baba Senga, kwa sababu pia ya ukaribu, lakini hata kazi nyingi za kusafiri tunakuwa tunasafiri pamoja. Kwa hivyo mimi na yeye ilikuwa tu ni kwa sababu ya kazi ikitukutanisha, basi.
Lakini wewe taarifa ya msiba nani alikupatia?
Mimi Mimi nimeona pia mtandaoni, kwa sababu jana nilikuwa kanisani. Baada ya kutoka kanisani ndo nikaona imepostiwa. Kwanza tu nilishtuka kwa sababu ni mtu ambaye hajaugua muda mrefu, hatujapata taarifa zake za kumuuguza muda mrefu, lakini pia nikajua labda kuna movie nataka kutoka. Unajua kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea, so nilipompigia Senga nikaona analia, basi nikajua kumbe hii kitu iko serious na ni kweli. Nikaamua tu kuja kwa sababu ukitaka kujua mengi ni lazima tu ufike kwenye eneo la tukio ndo utajua vitu vingine. Yaani mwisho wa siku mtu akishafariki haina haja ya kutaka kujua historia ya nyuma, aliumwaje, aliumwa nini, ikawaje. Mimi naonaga tu hata ukijua haisaidii kwa sababu mwisho wa siku mtu ameshakufa. Kinachotakiwa ni kumwombea tu dua ili apumzike salama.
Sawa, msiba wa marehemu Mzee Pembe naweza nikasema ni miongoni mwa misiba ambayo imekusanya mastaa wengi, wasanii wengi wa uigizaji. Hii maana yake nini? Picha gani ambayo inakujia vile ambavyo Mzee Pembe aliishi na watu mpaka kuweza kujaza umati wa watu kama hivi?
Kama nilivyosema, msiba ni msiba na msiba unakuja ghafla, hauwezi kujua uko wapi na unafanya nini. Kwa hiyo inaweza ikatokea tu ukaona watu ni wengi, kumbe kwa sababu hatukuwa labda na kazi nyingi, ama tuliweza kuomba ruhusa, ama wote tuliofiwa msiba unatuhusu sana. Kuna wakati mwingine kuna msiba unatokea mtu uko mkoani, kwa hiyo unashindwa kutokea eneo la tukio kwa sababu ya hivyo. Lakini hata msiba ukiwa tu ni wa kawaida mtaani, kuna msiba unakuwa na mapokeo makubwa sana na kuna msiba unakuwa tu ni wa kawaida. Kwa hiyo ni vitu tu nasema tu ni neema, sijui niseme hivyo.
Kuna lisi la wasanii mara nyingi huwa watokeage kwenye misiba ya watu, tafsiri yake nini?
Sasa huwezi kumlaumu mtu kwa sababu haujui na yeye anakuwa anapitia wakati gani.
Sawa basi, zungumza na neno lolote na watu ambao wanakutazama ambao labda hawafahamu hapa ambapo msiba upo, na unaweza ukawapa pole ama salamu zozote ndugu jamaa na marafiki, hasa watoto wake.
Ni kweli tumeumia na niwape pole ndugu jamaa na marafiki wa karibu kwa msiba huu, kwa sababu msiba unaumiza. Msiba usikie tu kwa mwenzio utaona ni kitu cha kawaida, lakini msiba unaumiza. Msiba uko hapa Yombo, naweza kusema ni Yombo. Ukitokea Davis Corner, kituo kinaitwa Chama. Ukiingia hapo baada ya kituo kuna lami, ukiingia moja kwa moja kuna mnara, ndo hapa msiba ulipo. Kwa hiyo niwape pole sana Watanzania pia, kwa sababu huyu ni baba yetu wa siku nyingi, tumemwona toka zamani. Niwape pole, lakini tusiache kumwombea. Hiyo ndo kitu cha mwisho sana kwake. Kwa hiyo tumuombee dua ili Mungu ampokee.
Kufariki kwa Mzee Pembe kuna kitu cha kujifunza hapa eh?
Misiba yote huwa lazima tu tujifunze, kwa sababu msiba ni msiba kaka, msiba ni msiba kabisa.
Mtakie pole.
Asante.